Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
I wanna know umejipangaje pia kuwa na mtoto huyu? Unatamani nini awe nacho ambacho pengine ulikuwa una wish kwa watoto wengine hakikuwepo?
Sidhani ndio kingine, lakini of course namwombea tu heri naye akizaliwa awe na baraka, awe na upendo, apendwe, awe na moyo wa kunipenda kama watu wengine wanavyonipenda, na ampende mama yake pia, na apende familia yangu pia. Katika malezi yaliokuwa bora, na baadaye ajifunze cha kufanya, asome kazi na kesho kutwa aweze kuisaidia jamii yake.
Jamii yake.
Watu hapa
Tanasha,
Ungependa mtoto wako aitwe nani kwa mfano jina la mtoto wako awamu aitwe nani?
so Tanasha, this is your first time having a baby, so at least you can share the experience of having somebody baby in your stomach now.
Well, it's exciting for me. I'm a first-time mom, so I still have a lot to learn, but I feel like I'm going to be a good mother. My instinct tells me that. And oh, thank you. And yeah, I'm excited. Nervous, but excited.
Nice. And there are a lot of stories about Diamond. Some of them are negative stories and some are good. Mostly people talk about the negative stories about Diamond, stories about his child and all the stuff. Were you a little bit afraid of having a baby with Diamond?
Oh, no, definitely not. You know, in life there's always yin and yang, good and bad, positive and negative. People will always have something negative to say, even if he was doing the best that he could, like 100% giving it his all, bado watu watatafuta something to say. So at the end of the day, it is what it is. There's nothing you can do about it.
So Tanasha, what do you think that your baby will take from Diamond? Like, what general your baby will take from?
Sasa tunakungoja, imebaki miezi miwili tu, hebu siku sogea, tuna shauku na bashasha ya kukupokea. Si mama Dangote peke na anko anakungojea. Ishafika sasa, tunakungoja, imebaki miezi miwili tu, hebu siku sogea, tuna shauku na bashasha ya kukupokea. Sio mimi mama Dangote na anko anakungojea. Alright. Imani yangu inanituma, unanisikia baba yo, baba yo. Na furaha yangu dongo pamoja alipobukia baba yo. Kama nasikia mtu ana shauku ya kumwona mtoto, Mwenyezi Mungu amjalie aje salama. Ishafika sasa, tunakungojea, imebaki miezi miwili tu, hebu siku sogea, tuna shauku na bashasha ya kukupokea. Sio mama Dangote na anko anakungojea, mama Robi anakungojea, mama Jay anakungojea, mama anakungojea, Gambe anakungojea. Imani yangu inanituma, utasikia baba yo, baba yo. Na furaha yangu napokuona anakumwagia Tanasha baba yo. Okay, dalili wazi wazi kuwa Mungu ushatawakal, natamani useme zawadi, ila wacha ninunue vigari. Oh, kuna shangazi dalini na kakaro Ehe. Okay. Sasa nitakupa jina gani? Tarara, tarara, ipo duniani baba toka wapi sio kifani.
Karibu duniani baba, kwetu furaha isiyo kifani. Ila kuna mengi duniani, ishafika saba sasa, tunakungojea. Imebaki miezi miwili tu, hebu siku sogea, tuna shauku na bashasha ya kukungojea. Sio mimi na kaka Chibu na Reja na kungojea, kadogo mwana kungojea, mfungue na kungojea. Sikiliza kidogo. Bwana, mimi naomba tucheze kidogo wote. Tuinuke tucheze taratibu. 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 Njoo tumpokee mtoto wetu tumbariki. Cheza, siribisha. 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 Tueleze mwana. Cheza. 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 Cheza sasa. Amka wewe. Sasa nitakupa jina gani?
Nawashukuru kwa wote mliokuja, na jamani tusikizane basi. Kuna mtu kama anapiga kelele mtoeni, security mtoeni, anafanya nini? Kwenye shughuli ya watu wanapiga makelele. Jamani tusikizane basi. Mimi nawashukuru sana kwa wote mliokuja. Nilikuwa naongea na mama yangu pale, namwambia kama ikiwezekana atupe nafasi kesho tufanye tena Madale, kwa sababu sisi wengine okay. Sisi wengine tunapenda kudamshi. Utaniweza wapi michezo imeanza sana. Kwa hiyo nilikuwa naongea na mama kwa mama, mimi kesho natakiwa nisafiri ndio Uingereza na show, lakini nikasema show yao nitarudishia hela kesho. Basi tumute yule Kivulanda, ndio Kivulanda tushereketa. Wengine tushazoea kuona tunadamshi vibao kata. Kwa hiyo nimeongea na mama Mzachema, namuomba kama turuhusu location yake kesho tuende Madale. Tunaamini kama anatupokea, lakini siku ya leo basi usikilizane, tutakuwa kesho hamna tena. Nimshukuru sana, nimshukuru sana, nimshukuru mpenzi wangu, mzazi mwenzangu mtarajiwa, kwa sababu ya kitu kimoja. Kwanza, ana ushamba wa kuchambana Instagram. Unajua, tuongee ukweli, kila kiongozi anayekuja alikuta kuna viongozi nyuma walikuwepo, si ndio? Hata rais wetu wa sasa hivi alikuwepo nyuma, kuna Kikwete, si ndio? Lakini anachompendea huyu kwamba hana dharau wa watu waliokuwa wamekutana nyuma, au vipi bwana? Yeye anaishi maisha yake, tunaishi maisha yetu, tuna mtoto mtarajiwa na tunaamini kwamba kila mtu amekuja hapa kwa sababu ana upendo na sisi. Nimemuomba mama akakubali, kesho tutakuwa Madale, au vipi bwana? Okay, sasa hivi tukale, tukishakula tunalewa mpaka tufukuzwe hapa. Kuna mtu anasema tufanye after party, tufanye after party. Mnataka tufanye wapi? Nyumbani pale Mbezi? Mnataka Madale au Mbezi? Mbezi. Tukitoka hapa tunaenda Mbezi.
Alright, Simba, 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 tunaenda. Alright, tunaenda kwenye chakula sasa.
Wataenda kuwakaribisha bibi pale, bibi kutoka Nairobi pamoja na bibi na babu, Mama Dangote pamoja na Uncle Shante Nasibu pamoja na ndugu zake Tanasha, the cousins and the uncle.
Tunamtazama baba na mtoto anakuombea. Sikia, kwanza tumeona bado timu inakuwa kubwa kama hivi. Timu inaonekana kuwa na future kubwa sana, na nataka kufahamu ninyi kama House Gang mnafikiri nini mnapoona hatua kubwa kama hizi Diamond anafanya anapata watoto na majibu mazuri ya kukaribia au
Lava Lava na White Gang in the house. Oh yes.
Kama kuzungumza Diamond, tunamwangalia kama kila kitu
Wanaendelea kuwasili kama hivyo. Shughuli yetu inakaribia kuanza rasmi baada ya muda mfupi Simba na Tanasha watakuwa mahali hapa
kwa sasa hivi najua kuna biashara ipo, kila kitu kinaandaliwa humo humo.
Sasa kuna wakati unasema yani ukitazama vizuri unaona wewe tu ndio unakuwa hauna mtoto.
Eh,
live on Wasafi TV with the host and Selena.
Inakujenga kiasi gani ama mpango ni upi baadaye?
Best thing I see.
Mwanangu Mansa hapa na binti wawili si watatu. Kama bosa. Wewe una kubwa na ndoa. Kwa hiyo
Unajua ukipata mtoto wako ukitaka naye akupate nyendo zako kujikita kwenye mziki ama nini?
tategemea wakati mwingine wanasema kama nabii anaweza akatoka tu akaazini akawashehe. Hata baba wanaompa ukimpangia mwisho wa siku inakuwa sivyo. Kwa hiyo inshallah atakapotoka ndo tutakaa naye twende.
Oh, yeah.
Yes.
Okay, Lavalava. Katika interview ya Salam SK jana amekumwagia sifa nyingi sana mwanangu.
Ah, mzee wa interview. Yes.
Hapo mimi kifupi tuweke kwenye yetu kwa kama una appreciate kwa Salam SK kuimbilia sifa nyingi sana. Sisi Lavalava, una kitu gani cha kipekee kuzidi wasanii wengine ambao Salamu amekuwa na
Mimi nafikiri zote tuulize salamu. Mimi sijui kwa kweli, wala ni bahati. Unajua salamu ni mbishi. Mbishi sana. Kwa hiyo ikitokea nakwambia hivi, hivyo mimi kwa sijajua kama haja kurekodi wimbo wote wa msanii. Ndio kwa mimi nimejua jana. Japokuwa share rekodi nikajua, lakini sijajua kama ndio wimbo wangu tu. So ni bahati, mimi namshukuru sana Salam Mendes SK. Shout out kwake.
Umetuandalia wimbo gani wa mtoto wetu anayekuja? Tunajua ni Mr.
Habibi, Habib, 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 Habibi.
Tupe kionjo kidogo.
Na rangi ya chotara manga manga, asili ya Kizanzibari, ngozi laini kachori, sambusa bagia. Yes, kocha mwa.
Lazima aje Bob. Trust me.
Lavalava, mimi swali langu la mwisho bro.
Yeah.
Tumetoka Wasafi Festival Moshi.
Yes.
Kati ya wasanii wote Tanzania, Lavalava pekee yake ni msanii ambaye analiaga kwenye stage. Ilikutokea tena next time tuko Moshi baba, ukamwaga machozi. Ni kweli ilikuwa ni feeling ya kweli?
Wala watoto sina watoto, feelings tunatendwa. Nyimbo zetu tumetunga kwenye mazingira magumu, situation za kuumizana, so tukumbuke hapo hatua noma tena. Lakini mimi sasa hivi nataka nijikaze isitokee tena, maswali yamekuwa mengi. Naonekana bwege sasa.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.